Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwongozo au akawaongoza watu kutokana na kupotea, akawafanya watu waone kutokana na upofu wa kutokuijua haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uhai huyu mwanadamu ambaye aliyepotea, aliyechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Mwenyezi Mungu akaweka kukubali maelekezo yake au kuikubali dini yake na kumfuata mtume wake ndiyo uhai na maisha ya uhai. Muitikieni Mungu na mtume wake pale ambapo atakapokuiteni kwenye jambo ambalo litawafanya muwe hai. Unaweza ukashangaa, yani Mwenyezi Mungu anatuambia tukitaka tuwe hai basi tuitikie wito. Ina maana kwani Mwenyezi Mungu anaongea na maiti vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuite kwenye uhai na hali ya kuwa sisi tuko hai, tunatembea, tunapumua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza na kuweka wazi kwamba maisha ya mwanadamu ya uhakika yanaanzia pale anapokuwa tayari kutekeleza amri.